Hakuna message mbaya sana kama message ambayo tumefanikiwa kupeleka UAE, kama message ya kufanya UAE kuondoa au kushusha bendera yake, kwa maana ya kwamba hata ile diplomatic immunity ambayo kwa kawaida inatolewa na bendera waliiondoa, wakaishusha. Unahitaji achievement gani zaidi ya hiyo? Na jana nilipokuwa naongea kwenye Clubhouse niliwaeleza tafsiri ya tendo hilo lililofanywa na UAE, kwa maana ya kwamba ujumbe wetu wa bandari kwa sababu Dubai haina ubalozi, ina ubalozi wake wanakuwa represented kupitia UAE. UAE ni eneo ambalo tulitaka watu wetu wafike, watu wetu wamefika, wakawafungia mlango walipoona sauti wanaimba, wakawa wanatazama kupitia madirishani, lakini wameshusha bendera. Kama ingekuwa vita, maana yake nchi ile imeshaanguka kwenye vita. Kuna ushindi gani zaidi ya huo? Kama umeshusha bendera ya watu, yani identity ya nchi imeondolewa, unataka nini tena zaidi wafanye? Sasa nini kitapelekwa? Wao wataripoti nini kule kwa wenzao ambao wanawakilisha? Hatuwezi kujua mpaka baadaye. Hiyo ni tathmini ya baadaye. Kwa hatua ya sasa hatujui, lakini kinachoonekana physically katika lengo letu la awali ni kwamba ujumbe wetu tuliotaka kufikisha pale umefika, lakini umezaa na matunda, matunda ambayo kidiplomasia ni ya aibu, kwamba watu wameamua kuficha kabisa identity yao, wala sio Samia peke yake tena, lakini partners wa Samia tumewafikisha katika hali ya kidiplomasia ya embarrassment. Sisi hatukuenda kinyemela kwenye ubalozi wa UAE, tumeenda tukiwa na kibali cha serikali ya Uingereza. Wamepelekewa kabisa notification kwamba kuna watu fulani saa fulani watafika ubalozini kwenu. Procedure za kawaida kwa mujibu wa Vienna Convention ni lazima wale wangepokelewa wakasikilizwa, message yetu ikapokelewa ikawa transmitted kwa yoyote yule ambaye anapaswa kufikishiwa, lakini badala yake wao walificha bendera yao. I only hope kwamba leo Marekani wenzetu walifanikiwa. Kwa bahati mbaya jioni nilikuwa nafanya assignment nyingine, lakini haikuishia pale. Kwa taarifa yenu, labda sasa ninaweza kuidisclose kwa sababu tension imeanza kupungua. Sisi katika plan D, baada ya kuona kwamba njia nzima imeshindikana, waandamanaji wetu bado wako njiani, lakini hatutaki wavunjwe miguu. Njia pekee ikawa ni watu wetu wavae nguo zingine. Muone jinsi plani zilivyoenda kwa very scientifically. Ndani walikuwa na sijui walificha ndani ya nguo au walificha nje au kwenye mabagi, walikuwa wamebeba ma t-shirt zao na mashati yao meupe. Lengo letu wanakwenda kwa sababu eneo la mahakama huwezi kwenda kupiga watu kwa sababu ni the arm of the dollar ambayo ndio mtoaji wa haki. To our surprise tukakuta pale kuna maaskari zaidi ya mia ngapi sijui, jengo lote la mahakama kuu limezungukwa. Kwa hiyo na plan D naye tukakuta kwamba na nikafika mahali kama mtakumbuka, nilifika mahali nikatumia neno inawezekana kumekuwa na leakage, na hilo sikulisema kwa bahati mbaya, nilisema makusudi, kwa sababu hata kundi la Yesu kulikuwa na leakage kutoka kwa Iskarioti. Ndio maana wengine huwa tunatumia kauli tunapohubiri, katika kula kundi la watu 12 kutakuwa na moja wa aina ya Iskarioti. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba kuna leakage imetokea, source yake hatuijui, lakini hatuifichi kwa sababu lazima tuifanyie kazi, na siku zijazo kwenye mipango ijayo tuhakikishe kwamba tuna bullet proof waondoe hao. Sasa hayo yote nimeyasema ili kuonyesha kwamba sisi hatukuwa rigid Kwenye kupanga mipango yetu. Lakini mwisho kwa yote, tathmini yetu ikaonyesha kwamba sasa ni mtu ambaye hayuko Mbeya tu hawezi kujua hili. Tathmini tuliyopata kutoka kwenye kamati yetu ya Mbeya, kumbukeni sisi ni kamati ya taifa, lakini tuna kamati on the ground. Kamati yetu ya Mbeya ilikuwa inafanya monitoring kutuambia, je, wananchi wanapokeaje hiyo hali ya maaskari kwenye mitaa yao. Wao ndio wenyewe wanatuuliza, walitueleza wananchi wameipokea hiyo kwa sababu sasa wanajua ni kitu gani kimetokea, kwa sababu wanajiuliza, hawajawahi kuona maaskari wengi kiasi hicho. Na kumbukeni tuliwaambia wameleta maaskari kutoka mikoa 10 au hata zaidi. Kwa hiyo wingi ule haujawahi kuonekana. Wananchi wakaanza kuuliza kuna nini. Kwa hiyo hata wale ambao katika mazingira ya kawaida ambao wasingelijua kwamba kuna nini, kuna maandamano ya nini na subject matter ya maandamano ni nini, wamepata hizo taarifa kwa taarifa tulionayo kutoka kwa kamati yetu ambayo iko basically kwenye kila kata katika mji mzima wa Mbeya. Kwa hiyo tulipotumia neno kwamba tumefanikiwa ni on the basis of items ambazo sisi tulikuwa tunaziweka, tuna tick kila kimoja, na Samia alikuwa ana monitor. Ndio maana jana mchana wakati hayo yanaendelea, sisi hatukuishia, tuliendelea na plan E. Na plan E ni kumshtaki OCD wa Mbeya in person. Nimeiripoti hiyo leo jioni. Jana tusingeweza kuiripoti kwa sababu process ya kutengeneza ile notice ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo tusingeweza kuisema mapema, lakini tumekwenda mpaka hatua ya kumbana sasa OCD kwa jina lake binafsi. Ni dhahiri kabisa inawezekana kwa jinsi serikali yetu ilivyo, hiyo milioni 100 OCD hatalipa, au kama atalipa atalipiwa na serikali, inawezekana kabisa. Lakini muhimu ni nini? On record tumefanikiwa kumbana kwa jina mpuuzi mmoja wa serikali anayethubutu hadharani kutamka kwamba atawavunja watu miguu. Huyo mtu kesho na kesho kutwa atarudi. Na ushahidi nimeueleza jioni hii wakati natoa taarifa kwamba tayari wameanza kuomba msamaha. Wameomba msamaha kupitia RPC, wamewapigia watu wetu. Sasa kwangu mimi, kwa vigezo ambavyo vyovyote vile unavyotaka kupima, ni kweli vigezo vya awali vimebadilika mara kadhaa, kwa sababu mpaka unakuwa na plani hii ni dhahiri kwamba utakuwa umechekecha kwa kiwango kikubwa mpaka umefikia pale ulikofikia. Sasa kuna mengine kama nilivyowaambia asubuhi leo tulikuwa na kikao, kuna mengine yako bado kwenye pipeline ya utekelezaji. Naomba nisiyataje kwa sababu tusije tukaharibu mchakato unaoendelea, lakini badala yake nikawa nimewaeleza kwamba pamoja na yote ambayo tunafanya, tumefanikiwa kuingiza kesi yetu ya rufani ile ya Mbeya. Hiyo imeshaingia na vitabu 12 vimeshapelekwa, vimeshaanza kutawanywa. Vile vya Dodoma vimeshaondoka, na kwa taarifa nilionayo vilifika kwenye saa 10 kasorobo, kwa sababu ofisi zinafungwa kwenye saa 9:30. Sasa havikuweza kupokelewa, labda vitapokelewa na kufikishwa kwa wahusika Jumatatu. Kwa hiyo assessment hii inaendelea. Mimi naomba namwelewa vizuri dada yangu Anafrida, kama namna ya kufanya analysis ni kwa kuangalia tu ile objective 1, 2, 3 tulizokuwa nazo wakati tunafanya plan A, then ni kweli anachosema Dr. Anafrida ni sahihi. Kama kuna mtu anataka kujua baada ya plan A, je, tuliweka na objective zipi zingine kwa plan B, objective zipi kwa plan C, zipi kwa plan D, mpaka tumefika plan E.
Objective zetu zimekwendaje na rate ya achievement zetu ikoje kwa percentages. Nadhani tunaweza hata kufikia kwenye sura hiyo. Nimetaka kutoa picha kamili ili kuondoa hii picha ya misunderstanding. Mimi nadhani tuelewane kwamba rigidity kwenye kufix objective katika mapambano kama haya ya kivita, hakuna askari yoyote, jenerali yoyote anayejua mbinu za vita atakuwa rigid katika objective zake, na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha The Art of War cha Sun pamoja na The Prince ya Machiavelli, hizi mbinu zote tumejaribu kuzicombine kadiri inavyowezekana ili kufikia objective tunayotaka kufikia. Nadhani nimepanua zaidi, kuna bado mambo ambayo yanaendelea, kuna mambo mengine nadhani tutaweza kuyafunua zaidi Jumatatu, kwa sababu yale ambayo yako kwenye utekelezaji sasa hivi sitaki kuyaweka hadharani kwa sababu wasije tukapata vikwazo, lakini kuna mambo kadhaa yako kwenye hatua ya mbalimbali za utekelezaji, tutakuja kuyaeleza siku ya Jumatatu. Nashukuru sana, naomba radhi, lakini ni muhimu tusikilizane, ni muhimu mawazo ya kila mmoja yapokelewe, kwa sababu katika mazingira haya ambayo si kila kitu kinawekwa hadharani, watu wana mawazo yao, na labda kwa kuwa hatujawapa hata hizo objectives moja, mbili, tatu, watu wanafikiria labda tulikuwa na objective moja tu tulioanza nayo toka mwanzo, kumbe hawajui hapa katikati, kwa kila hatua kuna assessment inafanyika, na kwa kila assessment plani mpya inakuwa develop.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.